Mke mwema aweza kumfanya mumewe akajiona rais bila nchi, rais bila nchi. Na pamoja na kuwa yule mume ni maskini, aweza kuwa maskini, kikubwa anachokula chapati na maharagwe, mara sima na papa, vitu vya kawaida tu, lakini kwa maneno mazuri wakaishi vizuri, hamtolei maneno mabaya. Yule mume akaona hii hali tulionayo sawa, alhamdulillah, na wakaishi vizuri na furaha. Na upande wa pili ukaona mwingine, ule uwezo yule mume alionao akauleta ndani ya nyumba. Mimi kwetu sikulishwa vitu hivi bwana, wewe wataka kunitia kwa shiako, wataka kunipa maradhi gani wewe? Waniletea dagaa ndani ya nyumba, nyumba yanuka. Maneno machafu kama haya ukaona yatolewa bila ya kukosa wamekosa shukrani baadhi ya kina mama. Na hili si upande wa wanawake tu. Sasa ukija upande wa wanaume pia, kuna baadhi ya wanaume, si ya kina mama wakasema tumeshambuliwa sana leo. Tuyasema kwa sababu yapo sana haya. Ikiwa we haumo, mshukuru Allah, alhamdulillah, na Allah kujalia hivyo hivyo. Kuna baadhi ya wanaume kila wanapokaa na watu, ni mke wangu bwana, ni mke wangu bwana. Kuna ni wewe, watu wangapi wana wanawake? Kuna wengine wameoa wanne na wazungumzi. Wewe umekaa kila ukikaa na wenzako, mke wangu anifanyia hivi, mke. Hilo ni lako bwana, hayo ni yako bwana. Wewe mwanamume mzima mpaka ajulikana. Kuna baadhi wajulikana, akija, mke wangu, mke wangu, yuaje huyo? Akifika tu pale maneno mawili matatu, mke wangu bwana apika chai, tumfanyeje? Utatuletea hapa? Baki na wewe. Hawa pia wako. Jana bwana amenikorofisha kweli, hata sikula daku bwana, hivi somo kali kweli kweli. Kumbe kupikiwa daku. Hiyo siri yako sasa. Hiyo ni siri yako. Kwa pande zote mbili, bakia na siri zako bwana mwenyewe. Usijionyeshe wewe umpenda sana, kafikiria wenzako hawapendi. Wapenda, lakini waishi kama kawaida. Na huko kutupa mipaka huko, shauri yako, endelea tu. Ndio pale mmekosana, umeacha moja, imekwisha, hujafikiria vizuri, mwenzako ashanyakuwa. Kuna mmoja alinjia hapa yualia kweli kweli. Wallahi mimi sisemi kitu ambacho nasingizia, natunga. Situngi mimi. Hapa hapa msikiti huo kuja jamaa mmoja yualia, kuna nini? Mke wangu aolewa. Mke aolewa vipi? Anaambia tulikosana, kampa talaka. Sasa yeye akafanya kibri, aona hawezi kuolewa mpaka eda ikaisha, akumrejelea mkewe, akamwata. Mara asikia mkewe amposwa, anatangaziwa na nini? Na harusi, na anaalikwa yeye, kwa sababu ni halali kuolewa, kwisha ashatoka kwenye eda. Sasa si hapo tu, anayemuoa mdereva wake wa matatu yake. Wallahi rabbi, asema ndio madharau gani sasa yonifanyia mimi? Yualia macho hapa hapa, yualia machozi. Wallahi rabbi, kaha mambo yatokea. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ukikaa na wao wale wenzako, ukiwaambia maneno kama mimi mke wangu, mimi mke, jamaa kaona wacha nchote na mimi, si ashamwata na eda ishaisha. Sasa kipi chanizuia mimi kutomuoa? Basi kaenda kamuoa. Sasa jamaa yuaja hapa yualia, alia machozi. Sasa nikufanyeje ndugu yangu? Haiwezi kusaidika. Wewe ushatangaziwa mpaka harusi na umealikwa. Na yeye pia umealikwa. Lakini atanifanyiaje hivyo? Hakukufanyia vibaya nini? Ni dini imekubali kuwa olewe, sio? Lakini asema, lakini kwa nini hakubali kuolewa na yule? Tena beste yangu bwana, asema hivyo. Hapa. Kwa hivyo chunga, ficha siri zako, baki nazo mwenyewe. Mwanamume kufa na siri zako.
Haswa yanayojiri baina ya wewe na mkeo ndani ya nyumba. Wallahu almusta'an. Usije ukala marungi yako wewe ukakesha na usiku, kisha umekaa asubuhi kazi yako kusema mimi magati siendi, lakini mume wangu na mke wangu ana subra kweli kweli. Hao ndio wanaotakikana, hao wenye subra, hao ndio wanaotakikana, watafutwa. Na ndio yule mmoja akasema, mimi nataka mke aweza kusubiri ndaa na kiu, aweza kusubiri hali ngumu, aweza kusubiri hiki, aweza kusubiri kile. Akatoa subra nyingi mpaka jamaa akamwambia nenda kawe ngamia, mtafute ngamia, ndio ana subra zote hizo, aweza kuketi mwezi bila kula wala kunywa. Sasa wewe waja kumsifia mtu mkewe ana subra, kisha wewe wala magati, kisha huendi wewe nyumbani usiku usiku wachelewa, lakini mke wangu ana subra. Ile siku itakapofika mwisho, ikafika mwisho wake sasa, hapa ndio mwisho hapa, ikawa mmeatana na wewe kwa kiburi chako kasema mimi simregelei, na yule kwa hasira yake hana habari na wewe, eda imeisha. Basi wale wenye kupenda wenye subra watakimbia haraka sana. Si eda ishakwisha, kumbe jamaa ameandika na tarehe haswa, akufuatiliza eda imeisha, basi wacha mimi nianze. Huyo yuenda. Na mwanamke akishakuchukia basi maasalama, amekuja kuposwa akae amgoje nani? Akae tu hivi hivi, huyo yuenda yuolewa, wabaki na majuto wewe, wabaki na sasa. Mtafute mwingine mwenye subra kama huyo. Ndio pale utaambiwa utafute nini? Utafute ngamia. Thalithan.